Natoka katika Integrity Faith Ministries na twashukuru Bwana sana sana kuwa mahali hapa, tubarikiwe pamoja. Tuingie sasa katika neno la Bwana, kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na wale pia mnatazama, mmekaribishwa katika hapa CFF Murang'a, umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Popote ulipo, neno la Bwana halina mipaka. Popote ulipo, neno la Bwana litaingia na liweze kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. So, naomba tuingie katika kitabu cha Esther. Esther chapter 2. Esther chapter 2 verses 19. Amen. To 23. And yes, New King James Version. Thank you very much, our engineers. Tuwapigie makofi. Wanafanya kazi mzuri. Technicians, engineers, wanafanya kazi mzuri sana. Thank you. So, this is what the Bible says. When virgins were gathered together a second time, Mordecai sat within the king's gate. Now Esther had not revealed her family and her people, just as Mordecai had charged her. For Esther obeyed the command of Mordecai as when she was brought up by him. In those days, while Mordecai sat within the king's gate, two of the king's eunuchs, Bigthan and Teresh, doorkeepers, became furious and sought to lay hands on King Ahasuerus. So the matter became known to Mordecai, who told Queen Esther, and Esther informed the king in Mordecai's name. And when an inquiry was made into the matter, it was confirmed, and both were hanged on a gallows, and it was written in the book of the Chronicles in the presence of the king. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Twende katika kitabu cha Wahibrania 6 mstari wa 10, Hebrews 6 verse 10 and 11. Yeah, amen. Okay, thank you so much. This is what the Bible says. For God is not unjust to forget your work and labor of love which you have shown toward his name, in that you have ministered to the saints and do minister. And we desire that each one of you show the same diligence to the full assurance of hope until the end. Na watu wa Mungu wote waseme, kanisani hili watu wa Mungu wote waseme, na ile amen ya kanisa hii ukiongeza sauti kidogo unasema amen. Nataka kuleta neno ujumbe asubuhi ya leo. Kichwa chake ni stand faithfully, serve faithfully at your gate. Serve faithfully ni mwito ambao Roho Mtakatifu analeta kwangu na kwako. Serve. Serve the Lord faithfully at your gate. Na tunapozungumza juu ya gate hapa ama mlango hapa, ni mahali ambapo Mungu amekuaminia. Mahali ambapo Mungu amekuaminia. Kila mmoja wetu hapa, uwe umejua ama pengine haujui, kila mmoja wetu kuna mahali ambapo Mungu amekuweka katika huduma. Kuna vipawa ambazo Mungu ameweka ndani yako. Kuna mahali ambapo Mungu ameniaminia. Kuna mahali ambapo Mungu amekuaminia. Kama vile Bishop ameaminiwa na Bwana katika kanisa hili.
Aha, katika kanisa hili kuna mahali Mungu amekuaminia. Blessed be the name of Jesus. Katika ufalme wa Bwana kuna mahali Mungu amekuweka. Kuna talanta, kuna vipawa ambazo Mungu amenipatia na amekupatia na amepatia kila mmoja wetu. Sasa wengine wetu pengine utakuja kugundua, you discover it as you keep on walking with the Lord, kile ambacho Mungu ameweka. Utakapoendelea kukaa katika neno na katika maombi, utazidi kufunuliwa na Roho Mtakatifu kile ambacho ameweka ndani yako. Ukweli ni kwamba kila mmoja wetu kuna mahali ambapo Mungu amekuaminia, na hapo ndipo tunaita your gate, mlango wako, mahali ambapo kazi ile Mungu amekupatia, mwito wako. Haleluya. Wengine wana vipawa za kuonekana na wengine wana vipawa ambazo hazionekani, lakini zote ni za kutumikia mwili wa Kristo na Yesu Kristo aweze kupokea utukufu. Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hivyo kila mmoja wetu tunapoendelea na ujumbe asubuhi ya leo, ni vizuri uweze kuelewa ya kwamba kuna mahali Mungu amekuaminia. There is a place. Hallelujah. Uwe mama, uwe mzee, uwe kijana, Mungu amekuaminia. Uwe mwanayuthi, kuna mahali Mungu amekuaminia. Kuna mahali hakukuokoa tu ati kwa kukuokoa. Alikuokoa ili umtumikie. Ndiyo mbinguni tutaenda siku moja, tarubeta ikilia. Lakini kabla tarubeta haijalia, mpendwa, kuna sehemu yako katika mwili wa Kristo, katika nyumba ya Bwana, kuna mahali pako pa kuweza kumtumikia Bwana. Haleluya. Na kwa hivyo ni ya muhimu tuweze kujua. Wengine wamegundua, wengine pengine hawajagundua, lakini ni kukaa na Roho Mtakatifu kama vile nimesema, na kukaa katika maombi na Mungu aweze kukufunulia kile ambacho Mungu anatazamia kwa kila mmoja wetu. Ni kuaminika katika hali hiyo ya kutembea pamoja na Bwana, katika hali hiyo ya kuweza kumtumikia Bwana. Tumesoma katika kitabu cha Waibrania ya kwamba Mungu aliyetuita ni mwaminifu. Mungu aliyetuita ni mwenye haki. God is righteous, God is not unjust. Mungu ni mwenye haki. Hakuna maandiko yanasema for God is not unjust to forget. Mungu si mdhalimu. Mungu ni mwenye haki. Bible inasema hawezi sahau. Mtu akisimama mahali pake na amtumikie Bwana mahali Mungu amekuaminia, mahali Mungu amekusimamisha, mahali Mungu amekuweka. Bible inasema ya kwamba Mungu hawezi kusahau. Hiyo ni ya kunitia moyo na imenitia mimi moyo miaka yote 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 ya kuhudumu. Miaka yote. Nianza kuhudumikia Bwana nikiwa kijana mdogo, miaka mingi sana iliyopita. Na kitu ambacho kimenitia moyo ni maandiko kama haya. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu hawezi kusahau. Watu wanaweza kusahau. Hata wewe unaweza kutenda mema na usahau miaka inaposonga na kuendelea. Unaweza sahau, nilienda mahali fulani nikatenda hii kitu kizuri, nikatenda hii. Unaweza kusahau, lakini Mungu aliyekuita, aliyetuita hawezi kusahau. Hiyo ni ya kututia moyo, ya kututia nguvu katika maisha, ya kwamba tunamtumikia Mungu ambaye hawezi kusahau. Hawezi kusahau. Mzee uliye hapa, Mungu hawezi kusahau huduma unayofanya katika nyumba yake. Mama uliye hapa, kijana uliye hapa, Mungu hawezi kusahau. Wazazi mliye hapa, Mungu hawezi kusahau na huduma yeyote ambayo unafanya kwa uaminifu na kwa upendo katika nyumba yake. Bible inasema it's called the labor of love. Huduma ile tunafanya inaitwa ya upendo, ni ya upendo. Blessed be the name of Jesus. Ni ya upendo kutumikia Bwana, tunamtumikia kwa moyo safi na kwa upendo. Kuna malipo.
Bible inasema ya kwamba God, our God is a rewarder. Mungu anapeana jawabu. Hauwezi sikia hii, sikia hii, hii ni so powerful ambayo itakubariki miaka yako yote, ya kwamba hauwezi kumtumikia Mungu alafu Mungu akushike akutupe kwa pipa la takataka na akusahau. God will never use you and dump you. God will never use you and dump you. Hawezi. God is not a man. Mungu si binadamu. Unapomtumikia mpendwa, ili neno la kukujenga na kukutia moyo kutoka kwa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, ya kwamba kumtumikia Bwana sio bure. Mungu hawezi kusahau. Mungu si mdhalimu. Mungu si kama binadamu. Binadamu wanasahau, binadamu wanageuka na kupinduka na mambo mengine, lakini Mungu, God is not unjust. Moja ya he is called a faithful God. Mungu ni Mungu mwaminifu. Steadfastness. Mungu ni mwaminifu, ni wa kutegemewa, ni wa kutumainiwa, ni wa kutarajiwa. Mungu ni mwaminifu, wapendwa. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu. Unaweza tumikia Mungu hapa, Mungu akifungua njia zako uende mahali pengine ukutane na baraka na favor, na ni kwa sababu Mungu hawezi kusahau na kile ulitumikia Mungu hapa. Blessed be the name of Jesus. Unaweza kuona kwa sababu ya uaminifu wako na kutumikia Mungu, watoto wako hata watakapoenda katika nchi zingine, unakuta favor ndio inawaraki, inawakaribisha. Favor, favor, favor. Favor ya Mungu inaonekana katika maisha ya watoto wako kwa sababu baba yao na mama yao walitumikia Mungu katika nyumba yake kwa uaminifu. God is not unjust. Mungu si mdhalimu, wapendwa. Unaweza kuona kana kwamba amekawia, lakini sikia, hajasahau na hatasahau na huduma yeyote ya upendo ambayo unafanya. Chochote ambacho unatoa kama mali yako, masaa yako, mwili wako, utumikie Bwana, sio bure, sio bure. God, the Bible says God is a rewarder. Anapeana jawabu. Bible inasema he cannot forget your work and the labor of love you have shown toward his name. Chochote unachofanya katika jina lake hawezi kukusahau. Blessed be the name of Jesus. Lazima atakuja na atakubariki. Na Bible inasema ya kwamba unahudumia watu. Tumeitwa tuhudumia watu. Chochote ambacho unafanya cha kumletea Bwana sifa, kuinua maisha ya watu, kuencourage your brother, to encourage your sister, kuondoka kuhubiria wengine huko katika biashara, mahali pako pa kazi, pahali unapotembea, unanena na watu juu ya Yesu na juu ya wokovu. Your labor ambayo unatumikia watakatifu, na popote ambapo unatumika, maandiko inasema ya kwamba Mungu hawezi kukusahau. God is faithful. He will never forget. Mungu hawezi kukuachilia. Bible inasema hata nyinyi wasomi wa Biblia mnakumbuka wakati ule njaa ilikuwa kali sana, na Isaka akaamua ya kwamba atatoka mahali alikuwa aende Misri. Mungu alimwambia usitoke mahali hapa, kaa hapa na nitakubariki. Alafu Mungu akafuatanisha maneno haya akasema hivi, akasema kwa sababu baba yako Abraham, baba yako alinitumikia. Unaona, na Bible inasema mwaka huo Isaka akapanda na wakati huo akavuna mara 100. Bible inasema akasonga mbele, akawa na nguvu, Mungu akampanua, Mungu akambariki, akawa pamoja naye, because God is faithful. Alikumbuka hata Jacob, nyinyi ni wasomi wa Biblia, wakati Jacob ameenda mahali amekwama usiku na hakuweza kuendelea mbele katika jangwa, akachukua jiwe akalalia pale. Mungu alikuja akamwekea ngazi, akaona ndoto, akaona ya kwamba ngazi inateremka.
Ngazi imewekwa, malaika wanapanda na wanashuka. Alafu Mungu akasema, nitakuwa pamoja na wewe na nitakubariki. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wake kutoka Abraham, kutoka Isaka walimtumikia Mungu kwa moyo wote. Simamia, tumikia Bwana katika mlango wako. Tumikia Bwana mahali Mungu amekuweka kwa uaminifu. Haleluya. Wewe tumika tu, kulipa ni Mungu atalipa. Wewe tumika tu, Mungu hatakusahau. Wewe mtumikie tu kwa moyo safi. Wakati wako wa kutembelewa, wakati wako wa kuinuliwa, wakati wako wa kupanuliwa na Mungu, Mungu mwenyewe ndiye anajua the timing. Bible inasema katika Isaiah ya kwamba, naamini Isaiah 60 mstari wa 22 anasema when the time is right, wakati ambao unafaa, I will do it. Yeah, when the time, kuna wakati unafikaga, wakati uliye sawa, wakati wa Mungu. Mungu anajua wakati wake wa kuja kutembelea, wakati wake wa kuja kukubariki. Blessed be the name of Jesus. Bible inatuambia ya kwamba Mungu hawezi kusahau. Hilo andiko likae na wewe siku zote. Mungu hawezi kusahau your labor of love. Kutumikia kule unatumikia Mungu siku na mchana. Mungu hawezi kusahau na your sacrifice. Dhabihu yako haiwezi kusahaulika. Marafiki wanaweza wakusahau. Unaweza shika rafiki umvukishe avuke mahali angevuka peke yake. Akishavuka anasahau. Anasahau. Lakini Mungu hawezi kusahau. Hawezi kusahau na ile kazi ya upendo ambayo umeweza kufanya. Haleluya, na kumtumikia. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Mungu ni mwaminifu, neno ndio hilo. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, aliyekuita, aliyekuita ni mwaminifu. God is a rewarder. Hallelujah. Bible inatuambia, na kwa sababu Mungu hawezi kusahau na kazi nzuri ambayo unafanya, ikafanyika hivi ya kwamba katika ile nchi ambayo Mordekai walikuwa ya uhamisho, Bible inatuambia ya kwamba wakati huo Mordekai alikuwa anafanya kazi mahali ambapo aliwekwa, na mahali pale alikuwa ameaminiwa na mfalme ilikuwa ni katika malango, katika gate. Bible inatuambia ya kwamba Mordekai alikuwa anafanya kazi yake mahali pale, na mimi napenda kile ambacho nasoma katika Biblia, kwa sababu Mordekai sio kazi tu alikuwa anafanya. Yeye kwake ilikuwa ni kama ministry, ni huduma. Yeye Mordekai hakuwa pale kwa sababu ya kitu kinaitwa mshahara yule ambaye alikuwa anapewa na mfalme. Yeye alikuwa anajua hapa ni pahali pangu ambapo nimeaminiwa, na nimeaminiwa na mfalme, na nitafanya kwa moyo wangu wote. Nitafanya kwa moyo wangu wote nikiwa nimejitolea. Blessed be the name of Jesus. Sijui kama alikuwa na ufunuo huu tuko naye siku ya leo, ya kwamba God is a rewarder. Mungu atakuja ampatie jawabu kwa wakati ambao unafaa. Lakini ukweli ni kwamba Mordekai, kadiri ya Biblia, Bible inasema alisimama pale akatumikia pale kwa uaminifu mahali ambapo aliaminiwa na mfalme. Biblia inasema hivi ya kwamba watu wawili, wanaume wawili, ati alikuwa amekasirishwa na mfalme. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu alikuwa amekasirika, ati wakaamua ya kwamba watamgojea mfalme hiyo gate ambayo mfalme anaingilia na wammalize. Mordekai akajua hiyo siri ambayo hao watu wawili walikuwa naye, kwa sababu alikuwa anafanya kazi pale pamoja nao, na yeye hakushirikiana pamoja nao. Yeye alikuwa pale kwa njia tofauti na ile kazi ambayo alikuwa anafanya. Alijua Mimi nimewekwa hapa nisimamie, nitumikie hapa katika malango haya kwa uaminifu. Biblia inasema hivi ya kwamba watu hao walipopanga huo mpango, Mordekai akaondoka na akafunua huo mpango katika ofisi ya mfalme. Na Bible inasema hiyo ripoti ikafika. Ilipofika pale, maandiko inasema mfalme akaambiwa. Biblia inasema mfalme akachunguza, na alipotumana ichunguzwe kabisa ikajulikana ni kweli. Biblia inasema hao watu wawili wakawa hanged. Walipomalizwa na mfalme, Biblia inasema ya kwamba na Mordekai akarudi pale katika malango, pale katika gate, mahali pale alikuwa anatumika. Mordekai akarudi pale pale kwa gate. Na Bible inasema hivi, mambo haya yote atiliandikwa katika vitabu vya ufalme na ikawekwa. Alafu sikia hii, na akarudi kwa gate, na hakuna promotion, hakuna kitu kilionekana amepewa wakati huo. Maisha ikaonekana kama ni kawaida, si kana kwamba amefanya kitu kikubwa katika taifa, kuokoa maisha ya mfalme, kuokoa familia hiyo ya mfalme, wasibaki bila baba, wasibaki bila nchi isibaki pia bila mfalme. Ilikuwa ni jambo kubwa ambayo alikuwa amefanya ya kuokoa mfalme. Lakini wapendwa, pamoja na haya yote ambayo alifanya, Biblia inasema alirudi kwa mlango na akaendelea kwa kazi yake, na hakusita kuendelea katika kazi yake. Alikaa pale katika mlango na akaendelea kutumika. Hakuna mahali tumeambiwa kwamba mshahara uliongezwa. Hakuna mahali tuliambiwa ya kwamba ati amepewa promotion. Hakuna kabisa. Blessed be the name of Jesus. Maandiko yanatuambia ya kwamba Mordekai aliendelea na kazi yake kama kawaida, kama kawaida. Blessed be the name of the Lord. Kama kawaida akaendelea na kazi yake. Lakini sikia, Mungu halali na Mungu hazinzii. Mungu anajua kila matendo mazuri ambayo mtu anafanya. Kutumika kule ambako unatumika, Mungu anajua. Bible inasema akarudi mahali pake. Alafu sikia vile mambo iliendelea. Wakati huo huo mfalme akaamua atapromote huyo ambaye anaitwa Haman. Can you imagine? Haman akawa ndiye sasa atainuliwa. Naye Haman alipoinuliwa alitaka kila mtu amuinamie. Alitaka kila mtu, lakini sasa huyu Mordekai akachukua msimamo wake akasema siwezi. Bible inasema na huyu Haman akaamua ya kwamba kwa sababu amekasirishwa na Mordekai, ati yeye sasa sio Mordekai tu ataangamiza. Akasema ataangamiza watu wote ambayo wanaitanishwa, watu wote wa kina Mordekai, Waisraeli wote. Lakini Biblia inatuambia wapendwa, ya kwamba Mordekai hakubadilisha msimamo wake. Aliendelea pale kufanya kazi katika uaminifu katika mlango wake, hata wakati ameinukiwa na huyu ambaye anaitwa Haman. Bible inasema hata Haman akasonga mbele, akasema sio hivyo tu, hata si huyu nitaangamiza. Akasema ataweka pesa katika hazina ya serikali ya ufalme. Alafu akasema ya kwamba sio hivyo tu, watu hawa barua ziandikwe popote ambapo wanakaa watu hawa wote waangamizwe. Nasikia si mahali ati tauni moja walikuwa Waisraeli, walikuwa katika 120 provinces. Provinces hizo ni nchi. Ufalme huo unatoka kule Europa, unakuja Asia, unakuja mpaka Afrika, mahali ambapo huo mfalme alikuwa anatawala.
Zilikuwa zinaitwa provinces. Kwa hivyo sasa ilikuwa barua ziandikwe, zipelekwe katika kila taifa. Watu hawa wa kina Mordekai wote wa Israeli wote waangamizwe. Barua ikaandikwa. Alafu sikia jambo hili, Haman pia akaweka tarehe ya kwamba tarehe hii ndio watu hawa wataangamizwa. Tarehe ikawekwa, tarehe ikawekwa. Na sio kitu ingine, ni kwa sababu adui alikuwa anainukia utumishi mzuri wa huyo mtu ambaye anaitwa Mordekai. Adui alikuwa ameghadhabika. Wakati mwingine mpendwa, adui anaweza ghadhabika kwa sababu ya utumishi wako, lakini wewe usiache kutumikia Bwana. Usiache kutumikia Bwana. Nasema usiache kutumikia Bwana. Wakati mwingine inakujaga kwa njia ya fitina. Wakati mwingine ni katika njia ya masengenyo. Unaweza tumikia Bwana, mwingine ainuke katika masengenyo. Na kile ambacho anataka adui anataka ni wewe uzimie, uvunjike moyo na ukose kutumikia Mungu, na urudi nyuma na uache kabisa. Kama ulikuwa unatumikia Bwana pahali popote, utupe mikono na uache, kwa sababu pengine ya maongeo kidogo ya mtu ambaye amekuja kuongea, kwa sababu amekasirishwa na vile ambavyo unavyomtumikia Mungu. Wapendwa, maisha haya ni maisha ya kumjua Mungu. Bible inasema Mordekai hakuacha, hata kama huyo Haman alijaribu kumuinukia na kuandika mabarua zisonge kila mahali na kuweka tarehe, na katika jina la Yesu Kristo, tarehe zozote ambazo adui amepanga ili aweze kuinukia, na inukie watoto wako, na inukie familia yako katika jina la Yesu, hiyo tunaikanso katika jina la Yesu. Inua mikono yako miwili sasa na uanze kukanso mipango yote ya adui, mabarua zote za adui katika jina la Yesu. Lazima mabarua za adui lazima zote ziwe cancelled, zile za kukufungia njia, zile za kukuzuia usiweze kusonga mbele katika jina la Bwana, za kuzuia baraka, hiyo tunazikatisha katika jina la Yesu, katika jina la Bwana. Mama omba, mama omba, mama kataa, kataa hizo mabarua katika jina la Yesu. Hiyo roho ya Haman, ikawa yule Haman wa zamani alikufa, lakini hiyo roho inatembea ikizuia watu katika jina la Bwana wasisonge mbele, wasitumikie Bwana, wasiendelee kwa maombi katika jina la Bwana. Hiyo roho ya kurudisha watu na kuvuruta watu nyuma, hiyo tunakataa, hiyo tunakataa. Nasema hiyo tunakataa. Nasema hiyo tunakataa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hiyo tunakataa katika jina la Bwana. Hiyo roho ya Haman, hiyo roho tunakataa. Hiyo roho ya kushusha watu moyo, hiyo roho ya kuvuruta watu chini katika utumishi, hiyo tunaikataa katika jina la Bwana, katika jina la Bwana, katika jina la Yesu. Hiyo tunaikataa. Rabo shatariba raka zata raba yanda handariba raka saka taraba paraka rasa kataraba yanda. In the name of Jesus. Hiyo roho tunaikataa, haitakuzuia, haitazuia baraka yako, haitazuia kuendelea kwako katika jina la Bwana, katika jina la Bwana. Na haitanyakua baraka za watoto wako, haitanyakua baraka za wajukuu wako, haitakuzuia usiende to your destiny. In the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Hiyo roho, can you imagine? Anaandika mabarua. Anaandika mabarua. Blessed be the name of the Lord. Anaandika mabarua na ili watu wa Mungu wote waweze kuzuiliwa, waweze kuangamizwa, wasiendelee. Nataka nikwambie, lazima katika jina la Yesu usimame imara katika utumishi, katika jina la Yesu. Angalia mwenzako, mwambie simama imara katika kutumikia Bwana. Simama imara katika jina. Katikati ya discouragement, wewe songa mbele. Katikati ya maongeo mabaya, wewe songa mbele. Tumikia Bwana. Ukijaribu kuvurutwa chini, wewe songa mbele. Tumikia Bwana. Let your focus ikuwe kwa Mungu. Blessed be the name of Jesus. Wacha focus yako iwe kwa Mungu.
Maandiko yanasema ya kwamba huyo Mordekai akawa kile ambacho tunaita a faithful steward. Alisimamia mahali pake kwa uaminifu. Kwa hivyo jambo lile ambalo linahitajika, be a faithful steward. Kuwa tumikia Bwana kwa uaminifu mahali Mungu amekuweka. Tumikia Bwana kwa uaminifu wote. Jambo la pili, tafuta Mungu kwa bidii. Tafuta Mungu kwa bidii. Usiende kushoto ama kulia. Seek God diligently katika maisha yako, na bila shaka Mungu atapatikana, atapatikana, atapatikana. Ni kitu gani kilifanyika? Bible inasema kwa sababu huyo Haman ameinuliwa, sasa akafikiri atakanyaga Mordekai na watu wake. Lakini Mungu halali na Mungu hasinzii. Biblia inasema ya kwamba akaenda akashare, akashiriki Haman, akashiriki na marafiki zake na familia yake, akawaambia vile mfalme amempromote, lakini hatosheki akiona Mordekai kwa gate. Can you imagine? Ameinuliwa lakini anasema sitosheki nikiona Mordekai pale, amekataa kuniinamia. Sitosheki, sitosheki. Ndivyo Biblia yako inasema. Biblia inasema ya kwamba hao wakamshauri, wakamwambia fanya hivi, tengeneza gallows hii whatever, mti mkubwa ama chuma whatever ya kuweza kumtundika Mordekai, crucify him, wacha awe hanged there katika hiyo gallows ambazo utatengeneza. Na yeye akaona hiyo ni idea mzuri, amepewa wazo mzuri, akafikiri sasa amalize huyu mtumishi mwaminifu ambaye anaitwa Mordekai na watu wake. Lakini sikia, yeyote ambaye ameinuliwa na Mungu hakuna yeyote atamleta chini. Blessed be the name of Jesus. Yeyote ambaye amepewa favor na Mungu, nataka nikuambie hata milango ya adui haitamzuia aweze kusonga mbele. Bible inatuambia ya kwamba Mordekai alipojua kile ambacho kimepitishwa, yeye waliamua kuomba na kufunga chakula. Esther alikuwa queen wakati huo, na hawa wengine wote wa Israeli, akaandika mabarua, watu wakatumana ujumbe kila province, kila nchi, watu wafunge kwa sababu ni wakati mbaya, wakati wa hatari. Bible inatuambia watu wakafunga na watu wakaomba. Mpendwa, watu wakafunga na watu wakaomba. Mungu ni mwaminifu. Mwenyi mnajua hiyo story ya Esther pamoja na maids zake na wengine vile walifunga wakiwa pale katika Paris. Na ilikuwa hata si wakati mzuri wa kwenda kutembelea mfalme ama malkia kwenda kuona mfalme, lakini Esther alitiwa moyo, aliambiwa kadiri ya ujumbe wetu siku ya leo, simama mahali pako. Yeah, simama mahali pako, simama katika mlango wako. Blessed be the name of Jesus. Esther, usipochukua hatua wakati huu, msaada utatoka mahali pengine, lakini wewe utaangamia, lakini wengine Mungu atawasaidia. Msaada ataleta kwa njia zake. Mungu njia zake ziko juu ya njia zetu. Blessed be the name of Jesus. Esther akachukua ujasiri, akachukua hatua ya imani. Lakini wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba mfalme wakati ule hiyo gallows imetengenezwa na imemalizika, ati usiku huo, ili sasa Haman akuje asubuhi. Hey, Mungu ni mwaminifu. Ati mfalme hakulala. I like that. Mfalme hakulala usiku mzima, na hakutaka kuitisha kitu kingine chochote. Angeitisha waimbaji wakuje wamchezee usiku wa furahi, lakini aliitisha kitabu cha matukio, matendo ambayo imetendeka katika taifa mahali ilikuwa inanakiliwa. Bible inasema hivi ya kwamba akaletewa kitabu. Wakati alipokuwa anasoma, akakuta macho yake ikakatalia, macho yake ikatazama, ikatazama, ikakatalia pale mahali ambapo Mordekai alimuokoa, mahali ambapo Mordekai alimsaidia. Na asubuhi hiyo ndio sasa huyo Haman anakuja kustaki.
Kustaki Mordekai mbele ya mfalme ili watu yeye na watu wake waangamizwe. Mungu ni mwaminifu. God is faithful. Blessed be the name of Jesus. Watu wa Mungu sikieni. Biblia inasema ya kwamba mfalme akauliza asubuhi hiyo. Akauliza nani yuko nje? Nani yuko nje? Ikasemekana, can you imagine? Wakati mfalme anauliza yuko nje, si bodyguards walikuwa nje. Nani alikuwa nje? Ni Haman. Anagojea turn, anagojea wakati wake ufike, aingie, apelekee mfalme ripoti kumsengenya Mordekai mbele ya mfalme na watu wake. Bible inasema ya kwamba mfalme akasema aitwe, aletwe hapa. Hata hakuachiliwa, hakumwacha alete ripoti yake. Alimuuliza Haman akiwa amekuja tu, Haman, yule mtu ambaye mfalme anataka kuinua anastahili atendewe kitu gani? Hallelujah. Sasa naye Haman angesema mambo kidogo, alisema ile kwa sababu yeye ndiye alikuwa promoted, siku zingine zilikuwa zimepita. Sasa alikuwa anafikiri ni promotion nyingine inakuja juu ya ile ingine. Sasa akaleta ile mambo mazuri kabisa. Alisema kwanza farasi ya mfalme, ile royal breed iletwe. Zile mavazi mfalme anavaaga kwa sherehe zikuje. Ile taji, ile royal crest ikuje, hata hiyo iletwe. Alafu sasa akasema na wapiga tarumbeta wapangwe. Alafu sasa kuwe na mtu wa kutangaza mbele ya huyo mtu ambaye atapandishwa hiyo farasi ya mfalme akiwa amevaa hizo maguo. Aende akisema ya kwamba huyu ndiye mtu ambaye mfalme ameamua kuinua, ndio huyu, kwa barabara kuu watangaze. Mfalme akamwambia, hayo mambo yote umesema, ondoka hapa ukatende bila kuacha hata kidogo kwa Mordekai ambayo ako pale katika gate. Huyo ambaye amekuwa pale katika gate, enda utendee yeye haya yote umesema, kwa sababu kuna Mungu mbinguni na Mungu ni mwaminifu. Wapendwa, wapendwa wa Murang'a, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu wapendwa. Mungu ni mwaminifu. Haleluya, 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 haleluya. Mungu ni mwaminifu. Mungu tunayemtumikia ni mwaminifu. Haman akainama. Hana lingine, ni kuondoka tu. Bible inasema Mordekai yule ambaye alirudi kwa gate, yule ambaye alionekana kama amesahaulika na akaendelea kutumika kwa uaminifu, siku yake ya kuwa rewarded, ya kupewa jawabu imefika. Siku yake ya kuinuliwa imefika. Siku yake ya kutembelewa na Mungu na kuinuliwa imefika. Siku ya baraka yake imefika. Siku ya kupewa favor imefika. Blessed be the name of Jesus. Bible inasema akachukuliwa pale, akavalishwa ile gown ya mfalme, alafu akapandishwa farasi ya mfalme, akawekwa ile taji ile ya mfalme, alafu sikia, Haman akaongoza msafara. Haman akaongoza msafara katika barabara ya town, katika barabara ya city, akaenda akitangaza, watu wakipiga tarubeta, yule mtu ambaye mfalme anainua ndio sio mimi, ni huyu ambaye amekaa juu ya farasi, huyu ambaye amebebwa, yeye ndiye mtu ambaye mfalme amekuja kumuinua. Blessed be the name of Jesus. Siku yake ikafika na siku ya Haman ya kuangushwa ikafika. Siku yake ya Mordekai kuinuliwa ikafika, na siku ya Haman ya kuangushwa ikakuja. Mordekai akainuliwa, Haman akaangushwa. Blessed be the name of Jesus. Bible inatuambia wakati alipotoka huko akaja akiwa ameinama uso kusindikiza Mordekai kwa barabara. Anaporudi pale kwake nyumbani, watu wale walikuwa wamemtia moyo, Na fitina, atengeneze gallows, amtundike Mordekai ammalize. Wapendwa, watu hao wakaanza kumwambia kama Mordekai origin yake ni Myahudi, sasa wewe mwisho wako umefika. Mwisho wako umefika. Haman, mwisho wako umefika. Na ni kweli kabisa, mwisho wake ulikuwa umefika. Bible inatuambia wapendwa ya kwamba hata mambo ya kushangaza, hata wakati Mordekai ametoka kuinuliwa na kupanda juu ya farasi, Bible inasema alirudi mahali pake kwa gate. Ndio nikawaambia ya kwamba sio tu mshahara alikuwa anafanyia kazi, hapana, alisimamia geti yake kwa uaminifu. Alirudi hata baada ya hiyo uzuri wote, glory yote, mambo haya yote, alirudi mahali pake, mahali aliaminiwa na mfalme katika geti yake. Na hapa niko na ujumbe kwa kila mmoja wetu. Wakati Mungu amekuinua, usiache huduma. Usiache huduma. Usiache, hey, sikia, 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 hey, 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 sikia. Wakati Mungu anakuinua, usiache huduma. Simamia Mungu mahali pako na usimame kwa uaminifu na umtumikie Bwana. Wakati Mungu anakubariki na gari, kuja na gari yako upake hapa kwa compound ya kanisa. Utumikie Bwana. Wakati Mungu amepromote wewe na umekuwa mtu ambaye ameinuliwa katika taifa, kuja katika nyumba ya Bwana. Wacha uabudu vile ulikuwa unaabudu. Tumikia Bwana vile ulikuwa unamtumikia. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati Mungu amekupanua katika maisha, usirudi nyuma. Tumikia Bwana kwa mstari wa mbele, uwe kielelezo kwa wengine. Haleluya. Usikubali baraka zikutoe katika nyumba ya Bwana. Usikubali kuinuliwa na Mungu na baraka zote na favor zikuondoe katika nyumba ya Bwana. Mordekai hata kama aliinuliwa na akabarikiwa, alienda pale kwa geti yake, mahali mfalme alikuwa amemwaminia, akaendelea na kazi yake. Bible inasema aliporudi pale na kuendelea kutumika, kuna kitu kilifanyika. Wale familia wa Haman na marafiki zake wakamwambia, huyo mtu kama ni yeye amesababisha haya mambo yote ifanyike, wewe umekwisha. Na ni kweli. Si mnajua nyinyi wasomi wa Biblia, si mnajua Esther alitengeneza ile karamu, akamwalika mfalme na akasema hakuna mwingine ataitwa isipokuwa huyu anaitwa Haman, wakuja na mfalme wote wawili. Bible inasema akajua ya kwamba kweli yeye ndiye tu peke yake na mfalme ameitwa. Akakuja party mara ya kwanza, na wakakula na wakaondoka. Esther akasema sijatosheka. Mfalme akamwambia hata kama ni mfalme nusu, unataka nikupatie nchi zote ni 120 nusu, niwe na 60 na wewe 60. Akasema sio hivyo mfalme, kuja mara nyingine. Akatengeneza karamu ingine, akapika, akatengeneza mambo yote. Mfalme akakuja na Haman akakuja. Wakati wanakula hii ya pili, ndio Esther akamwambia mfalme, niko na jambo, okoa maisha yangu, kuna mtu anataka kutumaliza. Mfalme akauliza, nani huyu? Nani huyu? Nani huyu ambaye anataka kuangamiza mke wangu? Nani huyu? Akasema ni this wicked man. Huyu Haman huyu. Haman sasa hakuwa na lingine. Mfalme akainuka, akakasirika, akatoka nje. Alafu naye huyu akaja kwa magoti pale kwa mama, mahali mama alikuwa amekaa kwa kochi. Alafu anaanza kusihi mama, Esther, niokoe queen, niokoe kwa maisha yangu. Mfalme naye akatoka nje. Alikuwa ametoka nje, akarudi. Aliporudi anakuta Haman hapa, akamwambia unataka kuninyang'anya mke wangu hata nikiwa hapa. Mambo yake ya kuanguka ilikuwa imekwisha, imefika. Bible inasema hata yule ofisa mwingine akasema hata huyu ametengeneza gallows ya kumwagika Mordekai na iko kwake nje tayari. Akasema ashikwe na hiyo hiyo alikuwa ametengenezea Mordekai atundikwe naye na mambo yake ikwishe hapo. Why? Because God is a rewarder. God is a rewarder. Mungu ndiye atapigana vita zako. Mungu ndiye atakutetea. Mungu ndiye, ukisimama mahali pako kwa uaminifu, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania, atasimama na wewe na mwishowe Hata maadui zako watasema Mungu yuko pamoja nawe. Bible inasema ya kwamba Mungu akamtetea, Mungu akampigania Mordekai na watu wake. Bible inasema ya kwamba na huyo mambo yake ikakwisha Haman. Lakini sikia jambo la kufurahisha. Bible inasema na Mordekai wakati huyo Haman ameondolewa, Bible inasema Mordekai akatolewa kwa gate. Akatolewa kwa gate, akawa promoted. Akawa mdogo wa mfalme. Wakati wake umefika wa kuinuliwa. Mungu amekuja kumtembelea. Mungu amekuja kumsaidia. Sasa hatarudi kwa gate, atamtumikia kwa higher levels. Sasa ni katika mataifa. Ukiwa mwaminifu hapa, hata mataifa milango itafunguka. Hata mataifa milango itafunguka. Milango itafunguka. Milango itafunguka. Kwa sababu ilifunguka kwa Mordekai, akawa second in command. Mungu akaweza kumuinua na kumbariki. Ladies and gentlemen, kuna Mungu mbinguni ambaye hawezi sahau na utumishi wako vile unavyomtumikia kwa uaminifu. Haleluya. Bible inasema na mfalme akasema Mordekai na Esther, akasema waandike barua ingine. Barua ingine ambayo itacancel ile barua ingine ambayo ilikuwa imeandikwa na Haman. Ile barua ya kuangamiza watu, kuandikwe barua ingine ya kwamba sasa hakuna kuangamizwa, sasa watu wataendelea kuishi. Ile barua ya kwanza ikawa cancelled na hii barua ingine. Na niko na habari njema kukuambia, barua zote ambazo adui alikuwa ameandika kinyume chako, kinyume cha huduma yako, kinyume cha maisha yako, kinyume cha watoto wako, yote itakuwa cancelled katika jina la Bwana. Kama vile hiyo barua ilikuwa cancelled, ile ambayo ilikusudia mabaya kwa watu wa Mungu, hata hiyo mipango yote ya adui lazima itasambaratika katika jina la Bwana. Mipango yote ya adui lazima itakuwa cancelled kwa wale wanatumikia Mungu kwa uaminifu. God is a rewarder. Tumikia Mungu kwa moyo wote bila kusitasita na bila kusukumwa na bila kurudi nyuma. God is a rewarder. God is faithful. Atatembea na wewe, atembee na familia yako, na vijana wale mnanisikiza hapa, Mungu atatembea pamoja nanyi katika maisha yenu katika jina la Bwana. Kutumikia Bwana sio bure. God is a rewarder. I love you, I love you.